Mkuu wa mkoa, nilisema nayo furaha zaidi leo kufungua ofisi hapa. Najua ilikuwa inanipatia shida sana. Huku tunapakana na Zambia, tunapakana na Malawi. Na jukumu la Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kwa kushirikiana na vyombo vingine ni kuhakikisha kwamba nchi inakuwa salama. Kwa kutofungua ofisi katika mkoa wa Songwe tulikuwa tumeacha goli wazi. Na maana jirani zetu kutoka Zambia, jirani zetu kutoka Malawi wanaweza kufanya chochote. Japokuwa tuna majirani wazuri, sio majirani wakorofi. Hilo nashukuru. Lakini bado tunahitaji kuziba hiyo mianya kuhakikisha kwamba tunakuwa na ofisi. Na ndio maana nasema baada ya kufungua hapa, ofisi itakayofuata nahitaji kufungua ofisi Tunduma. Hili yale ya mpakani mpakani pale tuwezi na kwenyewe kuziba, kusudi mtu asifanye fujo huko akakimbilia Zambia, akafanya Zambia akakimbilia huku. Tuyazibe tu. Na bahati mbaya wananchi wa Songwe wanafikiria kwamba wakifanya vurugu watakimbilia wapi? Zambia na wengine Malawi. Hata ukimbilia Zambia unajidanganya tu. Kwa mamlaka nilionayo kisheria, nina uwezo wa kuwasiliana na DPP wa nchi yoyote ile ulikoenda huko, utafanya maombi, utarudishwa, utaendelea kushtaki. Unajisumbua tu, unajichelewesha bure wewe mwenyewe kupata haki yako tu. Kwa hiyo hakuna sababu ya kukimbia. Umefanya kosa, jipeleke tu mapema, uadhibiwe basi yaishe. Si ndio hivyo? Na Waswahili wanasema ushikwapo shikamana. Sasa umelitenda, usikimbie, njoo tu. Kaa tu tupambane. Niwaombe msifikiri kukimbilia Zambia, Malawi au nchi nyingine yote ile kitakusaidia. Na unapokimbilia huko nasema nitafanya uhalifu alafu nitakimbilia nchi nyingine, nenda, lakini utakuwa ni mkimbizi. Kwa hiyo niwaombe wanasiasa wote tujitahidi kufanya mambo ambayo hayataligawa taifa letu. Nasi kama Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kwenye eneo hilo tumejipanga, na watu wasifikirie kwamba tumelala. Ndio maana hili lilipotokea la hapa Songwe, nilimtuma mkurugenzi msaidizi kutoka Dodoma kuja hapa kushughulika nalo. Wapo na nimeshawapanga kila mtu kwenye mkoa wake, ninajua. Sasa kama wanaweza kafikiria au wakili naweza nikamudu, haiwezekani. Tutapambana tu, tuko tayari kutolala, lakini nchi ibaki salama. Niwatambulishe Ofmed Mtenga, iliyokuwa nayasema yanakuhusu. Unao wajibu wa kushirikiana na wadau wote hapa mkoani kuhakikisha kwamba mkoa unabaki salama, nchi inabaki salama. Huyu ndiye nimemleta hapa kuwa mkuu wa mashtaka mkoa. Tunamuita RPO. Sasa changamoto, kuna RPO, Regional Prison Officer, alafu na Regional Prosecution Officer. Ni wakili wa serikali mwandamizi. Lakini pamoja na yeye nikabaini hawezi, mwili wa binadamu wakati mwingine unachoka. Tunasema mwili wachoka. Nimemhamisha Mr. Njau kutoka Arusha na yeye anakuja hapa. Yeye alikuwa anajua tu amekuja kufanya kazi maalum. Nimeshamhamisha. Kwa hiyo sasa hivi kuna mawakili wawili. Mtenga ambaye ndio kiongozi, huyu atakuwa anamsaidia Mr. Njau. Yeye alikuwa anajua ametoka Arusha, wanaita A Town. Sasa tunataka na hii iwe A Town. Sawa. Lakini pamoja na hayo nimemhamisha Mr. Martin. Njoo tu. Nimemhamisha kutoka Mbeya kuja hapa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa amesema niongeze idadi ya watu. Nimeanza, huyu anashughulika na utunzaji wa majarada na vitu vingine. Sasa nimeona akina mama ameanza kukasirika kwamba sasa hapa tutakapokuwa tunaenda na mambo yetu, wanaume umetufanyizia, tutafanyaje? Wote ni wanaume tu. Nimeshaliona hilo. Muda mfupi tutapata wakili wa serikali mwanamke atakuja hapa. Angalau tuwe na mawakili watatu. Sawa jamani, ili ofisi iweze kuendelea.
Niwaombe mwape ushirikiano na nyie toeni ushirikiano kwa wenzenu mliowakuta.
Na utulivu wa nchi yetu unategemeana kabisa na utendaji wa kazi wa ofisi yako. Tunakupongeza sana kwa utendaji mzuri kwenye ofisi yako. Huo utendaji uliojaa weledi wa aina yake, ujasiri wa aina yake, hata kuhakikisha kwamba amani na haki vinapatikana katika nchi yetu, na hasa pale ambapo umekuwa ukichukua maamuzi magumu mahali pengine, kwa kweli tunakupongeza.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.